Maisha yangu napitia dhiki, mengi nishafanya na bado sifiki. Napitia tabu, dhiki haziishi, hata mke wangu kweli haridhiki. Kwanza nishasota sana kutafuta yangu riziki, bado napambana sana, nikiamini ipo siku ntawini.
Mungu wangu nione, Mungu wangu nione japo kidogo, Mungu wangu nione, Mungu wangu nione, Mungu wangu nione, Mungu wangu nione japo kidogo, Mungu wangu nione, Mungu wangu nione, yeah.
Maisha ni changamoto na changamoto ni wajibu kuzikabili.
Mungu, hivi ya maisha yatabadilika lini tena mimi? Maana sina mtu wala sina pa kukimbilia.
Juma, pole sana. Mwanamke hawezi kukushusha wewe kiasi hicho. Hebu simama uonyeshe wanaume wako. Sio kutwa kujilizaliza tu kwenye milango, umekaa unajilizaliza kwa sababu ya mwanamke. Simama Juma, onyesha wanaume wako, sio kutwa kujilizaliza tu. Shauri yako.
Asante Macheni. Nitakaza moyo tu kwa sababu bado nampenda.
Sio kukaza moyo tu, onyesha wanaume wako. Kulialia haileti maana yoyote. Wewe jilize tu.
Vipi?
Safi, shikamoo mama.
Marhaba, za kutokako?
Ah, salama tu. Mama, nimetoka nyumbani kwa Lamek sasa hivi.
Ndugu yangu vipi?
Kama kawaida, mbona naona unafunga vile? Ndio unaondoka?
Hapa yenyewe nilikuwa nataka nifunge hapo nije hapa ofisini kwako.
Ofisini kwangu wakati mimi nimefunga ofisi ili nikapumzike, na wewe unataka kwenda ofisini kwangu.
Si unajua tena bwana, tena afadhali ulivyokuja huku. Ndugu yangu mimi nilikuwa na shida moja.
Nimetoka kumwambia aachane na mdogo wangu. Na imani atakuwa amenielewa.
Umefanya vizuri. Hata mimi nimetoka kuongea naye. Nimeongea naye vizuri tu. Natumaini atakuwa amenielewa.
Sawa. Sasa mama, kuhusu swala la Lameck niachie mimi. Mimi nitajua na deal naye vipi. Wewe deal na Ruby.
Hamna shida babangu. Mimi wewe niachie mimi. Wewe deal tu na wewe.
Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Atatuelewa, tukana situelewe.
Sawa.
Atatuelewa tu.
Ah, mimi nipo ndani.
Sawa mwanangu.
Ndio.
Bado nilikuwa nakuomba kwa siku ya leo hii.
Ndio.
Mimi niende nikalale pale gereji.
Ndugu yangu, unawezaje kwenda kulala ofisini? Gereji tena gereji. Juma. Gereji, unajua hali halisi ya maisha pale gereji, hakuna kitanda, hakuna godoro, mbu, baridi. Juma, unawezaje kulala gereji hali ya kuwa yani mazingira sio mazuri yale kwako wewe Juma, eh?
Ndugu yangu, mimi hayo yote nayajua, na ndio maana nimekuomba niende nikalale pale ofisini kwako kutokana tu na changamoto za nyumbani, ila mengine yote nitakuja kukuelezea kesho asubuhi utakapofika.
Juma, nini kinachokusumbua ndugu yangu kufikia hapo?
Mimi nafikiri kesho nitakwambia kitu gani kilichokuwa kinanisibu.
Juma, hapana, huwezi kufikia hatua hiyo. Juma, mimi nakuchukulia kama ndugu yangu Juma. Wewe ni mwanaume mwenzangu Juma. Huwezi kufikia hatua kwenda kulala gereji aliyakuwa mimi na wewe tunajuana. Eh? Okay. Kinachokusibu ni nini lakini ndugu yangu?
Mimi nafikiri nitakwambia kesho asubuhi itakavyokuwa.
Umekuwa mtu wa kulalamika, wa huzuni, unatia huzuni kila siku Juma. Unashindwa kuniambia? Basi sawa. Nilikuwa nataka niende nyumbani na kuheshimu sana wana Juma. Ngoja kwanza nikukabidhi kwa vijana wangu pale ili hata mlinzi asikusumbue.
Basi haina shida bana.
Hamna shida.
Hivi umepata faida gani kumfukuza mume wako nyumbani?
Mama Cheni, mimi siwezi kukaa kumbembeleza mtu anayeng'ang'ania umaskini. Anaung'ang'ania umaskini, mwache aende.
Ina maana Ruby hajafika mpaka muda huu? Amepatwa na nini? Au na yeye amepata balaa kama alionipata mimi? Maana sio kawaida yake. Huwa nikimwambia tukutane, anawahi kabla yangu. Leo amepatwa na nini? Sidhani kama atawahi kufika leo.
Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, Kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari?
Utakuja kujuta Asha. Mwanaume mnyenyekevu ni hazina.
Mama Cheni, mimi siwezi kumbembeleza anayeng'ang'ania umaskini. Nimemwacha aende akatafuta umaskini anaotaka. Ulikuwa unaitwa pale kwa Mama Amina. Nenda.
Sawa, mimi naenda, ila utakuja kunikumbuka naye kwa yako.
Bwana
Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Napitia nyingi changamoto, napitia mingi misoto, napitia vingi vikwazo, kumuacha ndo siwezi. Nisipomwona silali, akili haiwi sawa. Yeye ndo daktari, anatosha kunipa dawa. Japo wazazi wanakuja juu, hataki niwe naye sababu tu yeye masikini, mimi wa juu, hawataki hawataki. Yeye oh, mwenzenu nimependa oh, yeye kumuacha ndo siwezi. Nikilala nawaza mapenzi, nikiwa nakula nawaza mapenzi, chochote nachofanya nawaza mapenzi, sijui nipoje. Kweli mapenzi ni konyo, leo yamenifunga mdomo. Kweli mapenzi ni konyo, leo mi sisemi.
Wewe vipi? Mbona upo hivyo? Na sio kawaida yako. Yaani ukijaga hapa na kujua vizuri rafiki yangu. Wewe masuala ya Simba, Yanga. Leo mbona umekuja hivyo?
Ni kweli ndugu yangu, ana changamoto sana kwenye mahusiano yangu kwa sasa. Maana hata leo alikuja kakake na Ruby nyumbani. Amekuja ameongea maneno mengi sana ya kunitishia hadi amani. Hili tu ni niwe mbali na mdogo wake. Na tulipanga tukutane mimi na Ruby. Lakini nilienda pale ambapo tulipanga tukutane, sijamkuta. Sijui amekumbwa na nini. Ni hilo tu linafanya nakosa amani ndugu yako.
Mbona ishakuwa kama kipengele mwanangu? Yaani mpaka kakake anakuja kama hivyo, anakuja kutoa maneno ya shiti kama hivyo mwanangu. Kipengele hiko. Yaani naona kabisa mwanangu, yaani huku unapoelekea ni msala, bomba la msala. Wewe unaonaje usiachane naye wewe?
Lakini Kindege, sio kiasi gani mimi nampenda Ruby.
Hilo mimi nalifahamu. Nalifahamu kabisa kama unampenda. Lakini ni ishakuwa tatizo, kakake kashaliingilia kati. Sasa wewe ukiendelea kupenda mwisho wa siku utajikuta unakufa. Unaona? Unakufa katika upendo wako huo kwa sababu kakake familia yake haikutaki. Unaona? Leo hii ukiendelea kujiingiza ingiza mwanangu nitakukosa. Na mimi nakupenda sana. Kwa hiyo kama vipi yule binti achana naye.
Sikiza Kindege. Mimi nampenda sana Ruby na Ruby ananipenda. Kwa hiyo nitajua nifanyaje. Yaani siwezi kumwacha Ruby kirahisi rahisi. Siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Sema mwanangu king'ang'anizi sana. Kama umeamua hivyo sawa. Kwa sababu kama mwenyewe umeamua hivyo mimi nipinge mimi nani? Sawa. Lakini kuwa makini tu.
Sawa ndugu yangu.
Yaani muhimu kuwa makini tu usije ukafa tukakukosa. Maana ile familia naifahamu vizuri.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi ngoja niende nyumbani pumzike, maana
Akili yote imevurugika kwa sasa. Haya, sawa. Rafiki yangu huyu naenda kumkosa kabisa. Maki ile jamaa limeenda hewani bonge. Haya bwana, amua kupenda.
Leo hii nitashinda hapa, hata kama giza likiingia nitalala hapa hapa, sitoweza kurudi nyumbani. Hata kwa lile gugu na zile kelele zilizokuwa nyumbani. Baba Mwenyezi Mungu, naomba basi na mimi unijalie japo kamtaji kadogo tu, pate kuuzauza nipate kurudisha heshima yangu na mimi nyumbani.
Unione Baba, unione Mungu, unione Baba, unione.
Umenikaba naona nimeshazidiwa, gumu kuficha raha umenielemea. Umenikaba naona raha nimeshazidiwa, gumu kuficha raha zimenielemea. Nimeshazungukwa muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Hey. Nimeshazungukwa muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina. Hey. Hey, yeah. Oh, oh. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Napitia nyingi changamoto, napitia mingi misoto, napitia vingi vikwazo, kumuacha ndo siwezi. Nisipomwona silali, akili haiwi sawa. Yeye ndo daktari, anatosha kunipa dawa. Japo wazazi wanakuja juu, hataki niwe naye sababu tu yeye masikini, mimi wa juu, hawataki hawataki. Yeye oh, mwenzanu nimependa oh, yeye kumuacha ndo siwezi. Nikilala nawaza mapenzi, nikiwa nakula nawaza mapenzi, chochote nachofanya nawaza mapenzi, Sijui nipoje, kweli mapenzi ni konyo, leo yamenifunga mdomo. Kweli mapenzi ni konyo, leo mi sisemi.
Ushinde moyo ufunike, zidisha upendo ufichu.